Okay, karibu mpenzi mtazamaji kwenye channel yetu. Kama bado hujasubscribe, please subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuhabarishwa kuhusu video zetu zitakazouploadiwa siku za usoni. Kwenye video iliyopita tulijifunza jinsi ya kupata WhatsApp status ya mtu yoyote yule bila kudownload, au kwa njia rahisi unaweza kusema ni kuchukua status ya mtu bila kudownload au kuomba naomba nitumie status yako ikiwa umeipenda. Kwenye video ya leo tutaenda kujifunza jinsi ya kutengeneza secured PDF file, yani PDF file ambayo itakuwa inafunguka kwa password, au kutengeneza Microsoft Word document file ambayo linafunguliwa kwa password. Hii itaweza kukusaidia wewe kuweka taarifa zako ziwe secret. Kwa mfano, labda una kompyuta au simu yako, watu wengi huwa wanaingia wanaangalia vitu vyako. Sasa kwa hiyo ili kufanya mafaili yako yawe safe, unatakiwa utengeneze mafaili ambayo yanaweza kufunguka kwa password. Bila kupoteza muda, twende tukaone ni jinsi gani tunavyoweza kutengeneza PDF file au document file ambayo itafunguka kwa password. Kwa mfano mimi hapa nina document yangu hii hapa ambayo ni matokeo ya wanafunzi wangu. Let imagine ni matokeo ya wanafunzi wangu. Sasa haya matokeo ni muhimu sana. Mwanafunzi anaweza akaingia kwenye kompyuta akayaona kabla ya mimi kupublish matokeo haya. Kwa hiyo natakiwa niyafanye yawe secure ili mtu yoyote asiweze kuya access. Sasa ili kutengeneza PDF file unatakiwa usave hii document yako kwenye njia ya PDF kwanza, alafu then ndo click option ya encrypt. Kwa kusave hili kwenye PDF file, nitaenda kwenye file, nita click, then nita save as, nachagua location, mimi nitaweka kwenye desktop. Nikishafika hapa natakiwa nije kwenye option imeandikwa hapa kwenye hapa wameniambia ni Word document. Kwa hiyo mimi nataka nibadilishe iwe PDF. Nitaenda kwenye PDF, then PDF nitakuja kwenye button hapa imeandikwa options. Kishafika kwenye options, kuna option ya mwisho inaniambia encrypt the document with a password. Kwa hiyo nita tick, then nita click okay. Itanitaka niingize password. Kwa hiyo nitaanza kuingiza password zangu. Pia nitatakiwa niingize tena password kama nilizoingiza hapo juu. Nitaingiza, then nita click okay. Baada ya hapo nita click save. Tayari faili langu litakuwa limesave na litaweza kufunguka kiurahisi, bali litafunguka kwa password nilizoziwekea. Let nijaribu kufungua. Jaribu kufungua faili langu. Faili imeshafunguka. Naambiwa matokeo ambayo ndo jina la faili langu, naambia is protected, please enter a document password to open. Naingiza password zangu. Baada ya kuingiza password zangu naona faili limefunguka. Kwa hiyo hiyo ndio njia ya kwanza ya kutengeneza PDF file ambayo iko protected. Sasa tunawezaje pia kutengeneza kuisave hii document ikiwa kwenye format ya hii ya Microsoft Word lakini iwe secured? Ili kufanya hivyo nitaenda kwenye sehemu ilipoandikwa file, then nitakuja kwenye hii option hapa imeandikwa protect document, nita click, then nitaenda hapa kwenye encrypt with password, nita click. Nikisha click hapo itanitaka niingize password zangu ambazo nataka ni ziwe za kufungulia faili. Nitaandika password zangu, then nita click enter. Baada ya kuclick enter itanitaka tena niziingize tena password kama nilizoingiza mara kwanza ili kuhakikisha. Nitaingiza tena. Baada ya hapo nita save. Kisha save, faili langu litakuwa tayari limeprotectiwa. Hata mtu akiattempt kulifungua hatoweza, bali ataweza kulifungua ikiwa tu anajua password zake. Faili langu ni hili hapa, liko kwenye format ile ile ya Microsoft Word, lakini kwa sasa litakuwa ni protected. Tujaribu kulifungua faili letu ili tuone.
Wow, faili linakwambia enter password to open file. Kwa huwezi ukaona document bila kuingiza password. Nitaingiza password ili nifungue. Faili limefunguka kwa password. Basi hivyo ndo jinsi ya kutengeneza PDF na Word document file ikiwa protected, yani linaloweza kufunguka kwa password. Asante kwa kuangalia video hii, usisahau kusubscribe channel yetu, kushare, kulike na kucomment video. Asante, bye bye.